Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kunufaika kuweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, kwa sababu unakuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi ili uendelee kuhabarika na kuwa na uhakika wa kupata taarifa zetu. Bana, pia maoni ni muhimu kabisa, ukiweza kuniachia hapo, wajanja wote wanaacha maoni yao hapo, wakiweza kuniandikia taarifa hiyo, wanasikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida. Bana, unafahamu kwamba sajili zinaendelea ndani ya kikosi cha klabu ya mabingwa mara 30 ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Kwa mara nyingine tena unaambiwa klabu ya Yanga imeweza kusajili takriban wachezaji 6 ambao wanakwenda kuingia katika maingizo mapya, ambapo unafahamika kwamba klabu ya Yanga kuna nyota ambao wanakwenda kuachana nao, miongoni mwao ni kama kina Skudu Makudubela, golikipa Metacha Mnata, Joyce Lomalisa, Joseph Guede, ikitajwa kwamba watamtoa pia kwa mkopo Zawadi Mauya, Denis Nkane pia ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wametolewa kwa mkopo, pengine ikidaiwa kwamba hata beki Mganda, anazungumzia Gift Fred, pia ni miongoni mwa orodha ya wachezaji ambao pia hawatakuwepo kwa msimu ujao. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuweza kupisha haya maingizo mapya 6 ambao unaelezwa kwamba klabu ya Yanga wanataka kuweza kuyafanya kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi chao kama ambavyo inavyoelezwa. Sasa mimi nakuletea kikosi kipya kwa msimu ujao kulingana na usajili ambao wameweza kufanya klabu ya Yanga, na hapa ndo utakapoweza kujua kwamba ni sajili zipi ambazo tayari zimeshaweza kukamilika kwa asilimia zaidi ya 100, kwa sababu wameingizwa katika orodha ya mfumo ya wachezaji wa Yanga ambao huu mfumo unapatikana katika mitandao ya kijamii, ambao huu mfumo pia umeingizwa katika transfer market kwamba wachezaji tayari wameshaweza kujiunga na klabu ya Yanga. Kwa hiyo hapa hakuna habari za ubabaishi ama za kuweza kudanganya, hazipo hapa. Lakini golini pataendelea kubakia vile vile kwenye kikosi sasa kipya hiki. Golini pataendelea kubakia vile vile, ambapo golikipa atasimama Djigui Diarra, screen protector. Unafahamu pia kulikuwepo na tetesi kwamba nyota huyo anaomba kuongeza dau, lakini pia Yanga wanaelezwa kwamba wameshafanya hivyo kwa taarifa za ndani, lakini pia bado alikuwa na mkataba na klabu ya Yanga, kwa hiyo bado anaendelea kusalia ndani ya kikosi cha Yanga na anaendelea kusimama golini kama golikipa namba 1. Lakini ingawa Yanga wameweza kusajili golikipa mwingine Abubakar Komei, lakini bado ataendelea kusimama Diarra kama golikipa namba 1. Lakini beki namba 2 atasimama Atola Yao Kouassi. Atola Yao Kouassi, kwa bahati mbaya Yanga hawajaongeza beki mwingine zaidi tu ya kuweza kumuongeza mkataba Shomari Kibwana ambaye naye pia anacheza kama beki namba 2, pindi ambapo Atola Yao Kouassi atapokuwepo, basi utaweza kumshuhudia Kibwana Shomari. Kwa hiyo hakuna kilichoweza kubadilika hapo. Lakini ukija katika upande wa safu ya namba 3 sasa, hapa namba 3 ambapo alipokuwepo Joyce Lomalisa Mutambala pameweza kufanyiwa mbadala na ameweza kuletwa Shadrack Boka kutoka FC Lupopo, kijana mwenye umri wa miaka 25. Yeye atakuja kusaidizana pamoja na Nixon Kibabage ambaye naye pia ni Mtanzania, beki huyo ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana katika maeneo haya. Kwa hiyo Hapo penyewe pameweza kufanyiwa marekebisho. Kwa hiyo Joyce Lomalisa hatakuwa sehemu pia ya kikosi ya Yanga kwa msimu ujao kwa mujibu wa taarifa ambavyo inaeleza. Huku beki namba 4 ni wale wale, ataendelea kusimama Ibrahim Bacca wakati mwingine au Dickson Job, lakini namba 5 ataendelea kusimama Dickson Job au Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa sababu pia Mwamnyeto ameweza kuongezwa mkataba. Kwa hiyo hapa katikati hakuna tena beki ambao Yanga wameweza kumsajili wa kigeni ambaye anakuja kuchukua nafasi hizi, kwa sababu wana imani na hawa watu watatu ambapo ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job na Ibrahim Bacca. Lakini tukipanda katika namba 6 sasa, namba 6 hapa ataendelea kusimama Khalid Aucho, maana bado yupo kwenye mipango ya Yanga na Yanga bado wana mkataba na Khalid Aucho. Kwa hiyo ataendelea kusalia katika eneo la namba 6 ambapo kwa upande huo mtaenda kushuhudia akiendelea kuendelea kuwepo. Lakini kuna taarifa kwamba Adolf Mtasingwa pengine akiweza kumalizana na issue zake na klabu ya Azam pia anaweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga panapo majaliwa sasa hapo. Lakini upande wa namba 7 sasa hapa ambapo inaelezwa kwamba namba 7 wameweza kumsajili winga kutoka Kongo, si mwingine ni Basiala Age. Unafahamu moja kati ya mawinga ambao wameondoka pale katika ligi ya Kongo, ni moja kati ya mawinga ambao wanataja kwamba ni tishio hatari kweli kweli, baada ya Yanga kukosa dili la Kizumbi ambaye aliweza kutimkia Raja Casablanca, lakini ameweza kupata mbadala wake ambaye ndio huyu. Lakini upande wa namba 8 sasa ataendelea kusimama Mudathir Yahya kutokana na ubora ambao ameweza kuonyesha msimu uliopita. Mwalimu anasema kwamba bado anahitaji kuweza kumuona katika kikosi cha kwanza. Lakini tukipanda sasa kuweza kuzungumzia namba 9. Namba 9 unafahamu kwamba mapema Azam FC wameweza kutangaza kuweza kuachana na Prince Dube kwa matakwa ya kuweza kuvunja mkataba, na wamekubali sharti hilo, hivyo kwamba Prince Dube sio mchezaji wa Azam, na hii imewapa mikono ama imewapa nguvu Azam Yanga kumrazi kuendelea na dili lao na Prince Dube. Kwa hiyo namba 9 inaelezwa atasimama Prince Dube, ambapo atakapokuwepo pia mtu kama unazungumzia si mwingine bali ni Clement Mzize atakuwepo pale akiweza kusaidiana naye, lakini pamoja na mchezaji mwingine pia hapo anazungumzia namba 10. Kwa namba 10 ataendelea kuwepo Stephane Aziz Ki, ambapo utaendelea kushuhudia kwa sababu bado yupo ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na ameongeza mkataba na klabu yake ya Yanga, hivyo na yeye pia utamshuhudia akiendelea kuwepo. Lakini kwa upande wa namba 11 atasimama Pacome Zouzoua. Unafahamu shughuli yake, namna ambavyo anavyokuwepo pale uwanjani na nini. Lakini kwa inavyoonekana hapa Basiala Age atachukua muda kidogo kuingia kwenye mfumo kwa sababu Yanga wanaelezwa kwamba wamekamilisha taratibu za Clatous Chota Chama. Kwa hiyo pengine utakuwa kushuhudia namba 11 anasimama Chama, huku unazungumzia Pacome anakuja namba 7 kwa sababu namba zote Pacome anaweza kuzicheza kimfumo zaidi. Kwa hiyo hiki ndio kitakuwa kikosi cha mabingwa Yanga kinachotarajiwa kuweza kuanza mapema kabisa kuingia kambini ili kuweza kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo tutegemee kuweza kuona makubwa kwa siku za usoni juu ya kikosi hiko ambacho kinatajwa kuwa ni kikosi pengine kinaweza kawa ni tishio zaidi kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati kwa sababu ya nyota ambao wameweza.